Mkutano uliokuwa umepangwa kufanyika katika eneo la Mokilal katika kata ya Ngorongoro mkoani Arusha umeahirishwa mara baada ya waziri wa maliasili na utalii kushindwa kufika mara baada ya kupata dharura na kurudi mkoani Dodoma. Naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu uwekezaji, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ngorongoro, William Ole Nasha, amewaambia wananchi hao atapanga kikao tena na waziri ili kuweza kuanza kujadili kuhusu changamoto zilizopo kwenye eneo hilo. Aprili 6, 2021, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliweza kutoa maelekezo kwa viongozi wa serikali kuweza kutafuta suluhu ya matatizo yaliyopo kwenye eneo hilo la uhifadhi ikiwemo ongezeko la watu.
Mimi naitwa Edward Maura, ni mwenyekiti wa baraza la wafugaji, yani ni mwenyekiti wa wenyeji wanaishi katika eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Leo tumekusanyika eneo hili kwa sababu tulikuwa na ujio wa kumngoja Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, lakini mchana huu tukapata taarifa kwamba kutokana na sababu ambazo ziko juu ya uwezo wake hajaweza kufika tena kwenye kikao chetu, kwa hiyo kikao kimeahirishwa. Pamoja na kuwa kikao kimeahirishwa, sisi wananchi na wenyeji tunaishi ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro tukawa na haya machache ya kusema. Jambo la kwanza, tumemsikia mpendwa wetu Mheshimiwa Rais alipozungumza kuhusu hali ya Ngorongoro kwa sasa, siku ile alipokuwa anawapisha makatibu wakuu. Lakini vile vile tumemsikia yeye waziri wa maliasili alipokuwa anazungumza, akawa na kiu kubwa ya kututaka kutuona watu wa Ngorongoro ili tuzungumze hali ya sasa iliyoko katika eneo letu la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo kidogo imetushangaza kwa sababu waziri mwenyewe aliongea kwenye vyombo vya habari na alionyesha nia ya kutaka kuzungumza na sisi. Lakini kwa sababu hatukujua ni sababu gani imemfanya Mheshimiwa Waziri arudi, tunataka kumweleza Mheshimiwa Waziri wa Maliasili kwamba sisi wananchi wa tarafa ya Ngorongoro tuko tayari dakika yoyote kuzungumza na serikali, tuko tayari kuzungumza na yeye ili tujadili kwa pamoja tuweze kujua kwamba hatua na mwafaka wananchi wa Ngorongoro itakuwaje. Lakini la pili, tunataka kumweleza Mheshimiwa Waziri na serikali yetu ya Jamhuri kwa ujumla kwamba wanapozungumzia swala la wenyeji wa Ngorongoro wajue kwamba wanazungumza na wananchi ambayo hawana hatia. Tumetoka mwaka 59 na hata kabla ya mwaka 59 tumetoka Serengeti Moru baada ya makubaliano ambayo babu zetu wameingia, wakakubaliana kwamba eneo la Serengeti niyo ni National Park na Ngorongoro iwe ni multiple land use model. Tukaachia maeneo kule Serengeti tukahamia kuja Ngorongoro Highland. Kama imefika hatua ambayo mjadala unatakiwa kufanyika, serikali ijue kwamba inazungumza na wananchi ambao hawana hatia. Hatujaja bahati mbaya, hatujaletwa na mbio za mwenge. Kama imefika hatua ambayo inaonekana sasa tunahitaji mjadala, sihitaji kushirikishwa, nahitaji kuwa sehemu ya mazungumzo. Inatakiwa tuzungumze kwamba sasa kwa sababu hali iko hivi tunafanya nini? Makubaliano ni lazima yawe ya hiari kwa sababu sijakosea. Lakini kwa kuwa waziri wa maliasili amerudi leo, tunataka kumhakikishia kwamba sisi wananchi wa tarafa ya Ngorongoro tutaendelea kudumisha amani, tutaendelea kulinda wanyamapori, tutaendelea kungoja siku ambayo atapata nafasi aje kuzungumza na sisi. Hatuna shida naye, hatuna tatizo na mtu yoyote.
Kwa majina naitwa Emmanuel Shangai, ni diwani kata ya Endulen, mwenyeji wa tarafa ya Ngorongoro, eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Kiuhalisia tulitegemea kwamba leo waziri angeleta maagizo ya rais tuzungumze pamoja, tutafute njia ya kutatua matatizo yaliyopo kwenye tarafa ya Ngorongoro. Lakini kiuhalisia tunaomba tumuombe waziri wa maliasili, swala hili halina haraka kama linavyopelekwa na wahifadhi. Wakati waziri leo alikuwa anafika katika eneo letu la hifadhi ya Ngorongoro, wahifadhi au management ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro wameanza kutoa barua ya kuwaondoa watu katika eneo la hifadhi kabla ya kufanya majadiliano. Tunaomba hilo lisitishwe mara moja, kwa sababu sio nia ya serikali kuanza kuwashutua wananchi. Lakini kikubwa sisi kama wananchi wa tarafa ya Ngorongoro tupo tayari kukaa kwenye meza ya majadiliano na serikali kujadiliana masuala ambayo yatahusu Uhifadhi na masuala ambayo yanahusu wananchi wa tarafa ya Ngorongoro.
Naitwa Lengai Molo, ni mwenyeji wa kijiji cha Nanokanoka, na pia ni katibu wa chama cha wafugaji wilaya ya Ngorongoro. Tumefika hapa kwa madhumuni ya kumuona waziri kupata ufafanuzi ya kauli za serikali kuhusu uwepo wetu ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Lakini kwa bahati mbaya hatukuwa naye. Ombi letu, tuko tayari kufanya majadiliano na serikali, tuko tayari kulinda hifadhi na hatuko tayari hifadhi kufa. Lakini tuko tayari kusimamia maslahi yetu kama Watanzania wa jamhuri hii ambao wanalindwa na katiba ya nchi. Lakini vile vile tunaomba waziri wakati anakuja, ile taarifa iliyofikia rais haijawahi kupita kwetu sisi wananchi wa vijijini. Taarifa ile hatujawahi kuiona. Kwa hiyo hata vitu vilivyoandikwa mle hasi hatufahamu. Tunaomba waziri atakapokuja tuanze mchakato kwa pamoja na tuwe sehemu ya mchakato huo. Na swala hili la kuvunja nyumba naomba lisitishwe, kwa sababu tunatishiwa maisha, tunashindwa kufikiria vizuri kwa sababu ya vitisho vya wahifadhi. Asante sana.
Ore nanu naa aaji Marasia Nenkoyo naa kara mwenyekiti enkare ormisigiyio. Ore duo paalotu ene naa olasiri agira asuju. Naitia neeku itu adol tene, ore naa enaibirribirrita tenanu akatamie ajo ayieu taata ake nadol olasiri metabaiki akutuk. Ore entoki duo nayawua nanu ene, enopeny enkop natabolo enkutuk ajo iidur Ngorongoro amu enkutuk.
Anachosema kwanza, kwa majina yake anaitwa Matasia Nengoyo, ni mwenyeji wa Misigio. Yeye anachoomba serikali, kwa sababu mkusanyiko huu amekusanyika kwa ajili ya kumsubiri waziri wa maliasili na utalii, anachowaambia serikali ni kwamba tunahitaji mazungumzo na serikali, tuko tayari kumpokea waziri aje kesho tuje tuzungumze. Hatuna nia mbaya na hifadhi ya Ngorongoro, kwa hiyo tuko pamoja na serikali.
Shukrani sana. Mimi niseme tu kwamba ndio, ukiona umati mkubwa wa wananchi hapa ni kwa sababu walikuwa wamekuja kwenye kikao cha Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Bwana Damas Ndumbaro, ambaye nilisafiri naye leo alfajiri kutoka Dodoma kwa ajili ya kikao hichi. Kwa bahati mbaya Mheshimiwa Waziri kapata dharura, kaitwa kikazi, kwa hiyo kikao kimeahirishwa mpaka wakati mwingine. Kwa hiyo kikubwa nimewaeleza wananchi kwamba tutapanga kikao wakati mwingine. Mheshimiwa Waziri bado yuko tayari kuja kukutana nao na kuzungumzia jambo lile hasa ambalo ndio lilikuwa linamleta. Na nafikiri unafahamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizungumzia kuhusu changamoto zilizopo Ngorongoro, changamoto ya kuongezeka kwa watu, changamoto ya mimea vamizi. Kwa hiyo lengo la mkutano huu ilikuwa sasa ni kuanza mjadala, kwa sababu alitoa maelekezo kwa watendaji wa serikali wanaohusika ili waweze kutafuta suluhu ya haraka kwa ajili ya changamoto hizo. Kwa hiyo wananchi wa Ngorongoro kama sehemu muhimu ya mjadala huo, Mheshimiwa Waziri nilimwomba kama anaweza kuja kuzungumza na viongozi wa kuchaguliwa na viongozi wa kimila. Kwa hiyo unaona hapa ni viongozi kutoka kata 11 na vijiji 25, viongozi wa kuchaguliwa na viongozi wa mila. Walikuwa wamekuja kumsikiza Mheshimiwa Waziri. Na tulifikiri ni muhimu mjadala huo ufanyike kwa njia hiyo, kwa sababu tofauti na maeneo mengine nchini kwetu ambapo wananchi kawaida wanakuwa wamevamia hifadhi, Ngorongoro watu hawajavamia. Wapo kisheria, wapo kwa makubaliano maalum kama alivyosema Mheshimiwa Rais mwenyewe. Walipoondoka Serengeti mwaka 59 kulikuwa na makubaliano kwamba watakaa hapa na maisha yao yatakuwa hapa na kutakuwa na maendeleo hapa. Lakini ndiyo miaka 60 imepita, changamoto au mambo mapya lazima yaibuke. Kwa hiyo kuna changamoto za kuongezeka kwa watu, changamoto za kuongezeka mifugo, lakini pia shughuli za utalii zimeongezeka. Zamani watalii walikuwa hawafiki idadi ya sasa, wako wengi. Lakini pia ukijaribu kuangalia hata hoteli za kitalii na campsites zimeongezeka, magari yameongezeka. Siku hizi ukienda Crater ni kama mji mdogo. Taasisi yenyewe inayosimamia hapa ya hifadhi ya mamlaka Ngorongoro imepanuka yenyewe na wafanyakazi zaidi ya 800. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi, lakini kwa upande wa wananchi kuwepo kwenye maeneo ya uhifadhi nayo imewaletea changamoto nyingi katika maendeleo. Inakuwa ni vigumu, kwa mfano kama unavyofahamu Hata kujenga shule inahitaji vibali, ukitaka kujenga vituo vya afya inahitaji vibali, lakini pia hata nyumba za kuishi tu wananchi hawaruhusiwi kujenga. Kwa hiyo kuna changamoto za pande zote, za kwenye utalii, maendeleo ya wananchi, lakini pia kwenye uhifadhi ya makubaliano. Vinginevyo inakuwa ni vigumu kutekeleza. Kwa hiyo nafikiri Mheshimiwa Waziri wa Maliasili Bwana Damas Ndumbaro alianza vizuri, ameonyesha nia ya kufanya ushirikishaji mpana na unapoanza na viongozi ili kwa pamoja tuweze tukajadili kwa mapana kuhusu mustakabali wa eneo hili. Kitu ambacho hakifai ni pale wananchi wakitengwa.